Mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga wote waliozalilishwa katika mechi katika uwanja wa New Amaan Zanzibar, wote ambao wamezalilishwa, wote ambao wamechaniwa jezi zao, waliopigwa mbele za wake zao na familia zao, ni mashabiki 53. Kupitia TV yako, namwomba Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, wale wote ambao wamezalilishwa wote 53, wamechaniwa jezi, wamepigwa, wamezulumiwa, wote wale, naomba tufanye utaratibu kupitia namba yako hii, sawa? Wanitumie video, wanitumie na namba za simu, tutawasaidia mechi ya mwisho ya ubingwa NBC. Wale wote tutawasafirisha, watakuja kuangalia Yanga anapokabidhiwa ubingwa baada ya dhuluma na kufanyiwa vitendo hivyo. Wote 53 waliochaniwa jezi wote, njooni katika Instagram DM yangu, wote tutawanunulia jezi. Hiyo kuonesha ni upendo kwa wananchi. Haiwezekani, haiwezekani kabisa. Timu iliyopigania uhuru wa nchi hii, watu wake wanadhalilishwa, wanapigwa, wanaumizwa namna hii, namna hii, wanaumizwa watamaniki namna hii, halafu watu wakakaa kimya wenye mamlaka. Ndio maana tukasema hawa 53 wote inapaswa tupate mawasiliano nao. Wachache tumepata, wengi tupate mawasiliano. Tutaandaa heshima kubwa kwa wao, kuonesha mpira ni ungwana. Wao wametendewa udhalimu mbele ya ardhi ya nchi yao, ardhi ambayo wamepigania uhuru, wamezalilishwa utu wao, ni lazima tuwafariji. Ndio maana tukasema tufanye mawasiliano tuweze kuwasaidia hawa watu. Hiyo haiwezekani. Mbele ya Rais Dr. Hussein Mwinyi, watu wanapiga watu, watu wanamzomea rais ambaye yuko uwanjani, unamzomea rais wa CAF mwenye mashindano yake. Hiyo yote haiwezi kukubalika katika uso wa dunia ambao nchi hii yenye amani na utulivu imefika hatua. Kuna ule jamaa ambaye yuko na mtoto na mke wake. Yule jamaa nimepata mawasiliano, kumbe jamaa ni Mzanzibari
Kule kule.
wa kule kule Mzanzibari. Yaani Mzanzibari yupo katika uwanja wake wa nyumbani, kodi yake ametoa pale. Mwakitalima kutoka Ubungo Konda anaenda kumpiga na kumdhalilisha mtu wa bara, anaenda kumdhalilisha mtu wa Zanzibari, na watu wamekaa kimya. Haiwezekani. Wakina Mandala wanatoka huku Dar es Salaam bara, wanaenda kuwazalisha Wazanzibari nyumbani kwao, mbele ya mke wake mtu anapigwa na mwanae, watu wamekaa kimya. Alafu watu mnachekacheka tu na haya mambo ya kipuzi. Ndio maana tukasema katika hili nimemwomba rais wangu Engineer Hersi Said, na ninaomba wanachama wa klabu ya Yanga wote kwa ujumla wetu, wote ambao mmetweza utu wenu na heshima yenu kama wazalendo wa nchi hii, wote kwa ujumla tuwasiliane tuweze kufanya jambo kubwa la kuponya makovu ambayo tumeyapata kwa ajili tu ya heshima ya CAF. Hiyo tutafanya. Hiyo mada tumemaliza hapo, tena nyingine.
Bana, kwenye kuelekea mbio za ubingwa amebakisha Simba Sports Club kabakisha michezo mitatu, na nyinyi pia mkiangalia kuna mchezo mmebakisha ambao mmoja ni wenu dhidi ya Simba Sports Club. Na je, unaona katika mechi hizo zilizobaki unaona Young African ikienda kufanya kitu katika mbio za ubingwa?
Jambo la kwanza natakiwa elewe, tukielewe, sisi sote tumezaliwa, sisi sote tumeenda shule, sisi sote ni binadamu. Unanielewa? Mungu amemtofautisha kati ya binadamu na kiumbe kingine kwa ajili kumpa akili. Unanielewa? Wewe una akili timamu. Sisi tumekubaliana katika mpira kuna sheria na kuna kanuni. Kanuni ambayo tumejitungia wenyewe tumejitungia Ni lazima tusimamie. Tena nikuulize. Na hii narudia tena tena kuuliza. Tarehe 8 Machi kati ya Yanga na Simba ni nani akuja uwanjani?
Simba.
Kanuni zinasemaje? Kwa sababu kutokuja uwanjani ni jambo la kikanuni. Kanuni nasemaje timu ambayo haijafika uwanjani?
Adhabu inastahiki hapo.
Adhabu inastahiki anyang'anywe pointi 15, umeelewa? Na kushushwa daraja. Ni kwa mujibu wa kanuni ambazo zipo. Au mimi nakosea? Hiyo si kanuni? Hiyo si jambo la kikanuni? Timu isipofika uwanjani maana yake si jambo la kikanuni? Kwa maana yake na kwa nikuulize, je, Simba amenyang'anywa pointi 15 ameshushwa daraja?
Hapana.
Ndio tunarudi pale pale. Watu ambao tumepaswa kusimamia kanuni wameshindwa kusimamia kanuni. Ndio maana tukasema hizi ofisi za umma sio mali yenu, muondoke, kwa sababu kanuni na sheria zipo. Au mimi nakosea?
Sawa kabisa.
Nakosea?
Sawa.
Nataka nikuulize wewe. Nataka nikuulize wewe. Timu ikivaa jezi tofauti katika hiyo mechi na katika pre-match wamekubaliana jezi fulani, anapigwa faini, apigwa faini.
Pigwa.
Si jambo la kikanuni umekubaliana? Si ndio? Mtu ambaye hajafanya mazoezi, aliyemzuia mazoezi, kikanuni silipo jambo? Adhabu yake sipo?
Fine.
Adhabu yake?
Fine.
Si Simba walizuiliwa na Pamba, si ndio kufanya mazoezi? Pamba hawajapigwa faini. Wanadai Yanga walizuia kufanya mazoezi, si ndio? Kwa maana yake mtu ambaye amemzuia faini haipo, ipo. Kwa nini bodi ya ligi haijatumia hiyo kanuni? Sikiza, sisi wote ni watu wazima. Wote ni watu. Ndio maana nikakwambia kuna vitu vitatu muhimu duniani. Wa kwanza Mungu, wa pili wazazi, wa tatu ni Yanga Sports Club. Bila Yanga kuwa imara, leo hii singekuwa na dunda katika ardhi ya Tanzania. Ndio tumemwondoa mdongo mwekundu katika ardhi hii. Ndio klabu pekee duniani, klabu pekee duniani iliyosaidia kupigania uhuru wa nchi yake. Hakuna klabu nyingine yoyote. Ndio maana tunaita ni tunu ya dunia. Baada ya kutoka Mungu kuna wazazi, unazungumza Yanga. Ukitafuta kuna klabu nyingine yoyote ambayo imesaidia kupigania uhuru wa nchi yake, wote wenyewe wanachukua milioni 100 100. Ndio maana tunaita tunu. Unanielewa? Hawa leo mnapumua kina Simba wanadunda mtaani kwa sababu ni mchango wa klabu ya Yanga kusaidia uhuru wa Tanganyika chini ya wakoloni. Klabu hiyo inadhulumiwa haki zake mbele ya watu wa kigeni. Vibaraka kikoloni katika nchi hii wana thamani kubwa kuliko wapigania uhuru wa nchi hii. Wewe unaona wapi?
Sijaona.
Ndio maana tunasema hawa wananchi wameumizwa. Hawa wananchi wametwezwa utu wao. Wenye mamlaka, vyombo, mpo mmekaa kimya. Shirikisho limekaa kimya.
Walitoa onyo mapema.
Sikiliza.
Sema kwamba mmewaingilia.
Sikiliza. Sikiliza, sikiliza.
Shughuli sio yenu.
Narudia tena. Hiyo tukubaliane. Mechi ni ya Kafu. Mechi ni ya nani?
Ya CAF.
Au mimi nakosea?
Sawa kabisa.
Nakosea, niko sawa?
Wamepatia.
Sasa kama mechi ya Kafu na kuingiliaje wewe? Yaani mwenye mechi ni Kafu na kuingiliaje wewe?
Amcheze nyie pale.
Sikiliza, haujajibu swali.
Kwamba wenyewe
Hii mechi ikopo ni ya Simba ya Kafu?
Ya CAF.
Anasema haujajibu swali. Relax, relax. Wewe unasema ya Simba. Simba walisema uwanja wao ni upi? Benjamin Mkapa au Amani?
Kapa.
Benjamin Kafu akasema uwanja ni wapi?
Amani.
Kati ya Simba na Kafu ni nani ambaye mwenye mechi? Kama Kafu anasema ni Amani na Simba kaenda ni Amani, na yeye Simba anasema Benjamin Mkapa na mechi haijachezwa. Kati ya Simba na Kafu nani mwenye mechi? Haujajibu swali. Wewe umesema mechi ya Simba, nimekupa swali mwandishi. Mbona unashindwa kutumia tu maarifa madogo? Wewe umesema mechi ya Simba. Tukasema kwa maneno yako si mechi ya Simba. Simba ametangaza mechi Benjamin Mkapa na amechukua viingilio vya watu, uongo kweli? Si ndio? Kafu akasema uwanja ni wa Amani, uongo kweli? Nimekuuliza, kati alisema Benjamin Mkapa na ni Amani, mechi imefanyika wapi?
Amani.
Kwa maana yake ikopo ni mechi ya nani? Ya Kafu. Yao wao wamechukua viingilio vya watu wa Maibia hapa. Mechi haijafanyika. Wenye mechi yao Kafu akasema ni Amani na wakaenda. Uongo kweli? Hiyo ni mechi ya Kafu. Ndio maana logistics zote ni Kafu alikuwa anafanya, wanahodi yeye. Uongo kweli?